Kauli za kibabe sana. Nchi haiongozi kwa ubabe ubabe hivi. Rais huwezi kuwa mbabe, wewe ndio rais wa nchi. Kila mtu yuko chini yako. Huhitaji ubabe mwingine. Umeshapewa na kura basi umeshaupata ubabe. Maneno ya kibabe babe hayafai. Kwa mfano, kawaambia wabunge wake kwa mujibu wa magazeti, mtu atakayekwenda kumsalimia mbunge wa Chadema anasaliti chama chake. Umeona? Kawaambia juzi pale Dodoma, walikuwepo wabunge wamepanga kwenda kumuona Godbless Lema, yule mbunge wetu pale Arusha magereza. Akasema mtu wa CCM, mbunge wa CCM akienda kumtazama Godbless Lema anamekisaliti chama chake na ataona cha mtema kuni. Sasa jamani, nchi hii ni nchi yetu sote. Nchi hii imejengwa kwa muda mrefu katika misingi ya umoja na mshikamano, kwa nguvu kubwa sana, kwa jasho kubwa sana. Mwalimu Nyerere na viongozi wenzake hawakujenga jambo hili kwa urahisi, halikuwa jambo rahisi rahisi tu. Limejengwa kwa misingi muhimu sana na kwa sacrifice kubwa. Mtu anayekuja kusema tuvunje umoja huo ni mbaya sana. Leo tukiambizana Waislamu na Wakristo tubaguane. Kuna Wakristo na Waislamu wameoana hapa. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Sasa unapomwambia asiende kumsalimia ndugu yake kwa sababu ya siasa, inafaa? Siasa za namna hiyo hazifai. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, namuomba rais aondoe kauli yake, aifute kauli. Namuomba kwa heshima zote aifute kauli ile. Kama hakusema basi aseme hakusema, na kama alisema basi aseme alikosea kwa bahati mbaya, ulimi ulikwenda kando. Tusiache jambo kama hili, inaharibu misingi ya nchi. Nalisemea kwa uchungu kwa sababu jambo moja ambalo Watanzania tunalo sana ni umoja. Tulipokuwa tunaazimisha miaka 10 ya uhuru ya Azimio la Arusha, kule Arusha miaka 10, Mwalimu alisema katika hotuba yake, mtu akituuliza kwa jeuri, mna nini wa Tanzania? Alisema mjibu kiungwana, tuna umoja. Akiwauliza kwa jeuri na kiburi, mna nini nyinyi wa Tanzania? Mwambie kwa ungwana, tuna umoja. Na sisi tuna umoja uliojengwa kwa misingi imara ya wazee wetu wa wa nchi yetu. Lazima tuulinde umoja. Na kwa kweli tuulinde umoja. Kiongozi ambaye anataka kuvuruga umoja huu, tusimwachie. Tusimwachie hata kidogo, maana ni gharama yetu. Narudia, namuomba rais kwa heshima zote afute kauli hiyo, itatuletea mgogoro ndani ya nchi. Siasa sio kupigana, ni kupingana bila kupigana. Siasa sio kupigana, ni kupingana bila kupigana. Unanielewa? Kupingana bila kupigana. Siasa sio kupigana hivi. Tunapingana kwa hoja.
Kwa hoja.
Ukinishinda hoja basi bwana nakushukuru. Nikushinda na wewe heshimu, nenda. Lakini tukianza kutafutana, kufatana patana hivi kwa sababu tumetofautiana hoja au kwa sababu tumetofautiana vyama. Vyama ni vitu, ni vehicle vya kutupeleka tunakotaka. Sio kitu cha msingi. Mama Tanzania atakuwepo bado. Vyama vitapita, Mama Tanzania atakuwepo. Watoto wetu na wajukuu wetu watarithi nchi hii. Tukiivuruga nchi kwa sera mbovu, kwa siasa mbaya, tunajiangamiza wenyewe. Na nasema haya kwa uchungu sana, kurudia kwamba tafadhali tafadhali, umoja huu tung'ang'anie kama kitu chochote. Tung'ang'anie kama ndo mboni ya macho yetu. Ndio tulionayo na ni muhimu sana. Nilitaka nianze na hilo jambo langu la msingi la kweli kabisa. Namuomba rais aondoe kauli hiyo au aisahihishe kauli hiyo. Na naomba Watanzania tukatae kugawanywa. Tukatae kugawanywa. Tukatae kugawanywa. Mwaka mmoja nilipokuwa nasoma Uingereza, nilikuwa na rafiki yangu Mnigeria.
Alikuwa anafundisha chuo kikuu kimoja kule Nigeria. Akaja, tumekaa kwenye meza na Waingereza tulikuwa tunasoma nao. Katika kundi la Waingereza walikuwepo kina mama wawili, sisi tulikuwa watatu. Alipokuja yule mwenzetu wa Nigeria akawapa mikono, akatupa mikono, akakataa kuwapa mikono wale wanawake. Wale wanawake wakachukia sana, akasema mbaguzi huyu, mtu wa ovyo kabisa huyu. Wanafunzi mwenzao akasema mbaguzi huyu, kwa nini hakutupa mikono? Yule bwana alikuwa amefunga mwezi Ramadhani, kwa hiyo akasema ingemharibia udhu. Lakini Mwingereza na udhu hana habari, ana habari na umoja wake zaidi. Tukamwomba yule bwana, omba radhi wenzako. Akaomba radhi, mambo yakaishi. Lakini nasema tusibaguane kwa dini wala kwa ukabila, ni hatari sana. Nasema kwa point hiyo niishi hapo, lakini tusikubali, tusikubali. Nchi yetu sote, hakuna mtu mwenye hati miliki ya nchi hapa. Ikienda vibaya tunaangamia wote, ikienda vizuri tunafaidi wote. Kwa hiyo tukatae, tukatae, tukatae.